Habari za jioni. Ni matumaini yangu wote tuko salama, na in case kama utakuwa uko salama, kuna changamoto yoyote unapitia au uko nayo, basi nakuombea uweze kuwa well from that challenge and then maisha mengine yaendelee kama kawaida. Karibuni kwenye somo la tisa, ambapo leo tunaenda kuangalia kitu kinachoitwa leverage pamoja na kitu ambacho kinaitwa margin. Okay. Um, okay. Leo tunaenda kuangalia kitu kinachoitwa leverage pamoja na margin. Leverage, margin. Okay. Sasa leverage tayari hicho kitu nimeshakiongea kwenye masomo kadhaa yaliyopita, lakini nikasema tutakuja kukiangalia kiundani zaidi kwenye somo linalofuata. Kwa tukianza na leverage, huu ni uwezo unaotolewa na broker unaokuwezesha unaotolewa na broker unaokuwezesha kufungua position kubwa kuliko mtaji wako. Okay. Hii ndo inaitwa leverage. Ni ule uwezo unaotolewa na broker unaokuwezesha kufungua position kubwa kuliko mtaji wako. Okay, hichi ndo inaitwa leverage. Sasa kwa kifupi ni mkopo, okay? Ni mkopo wa muda unaokuwezesha, ni mkopo wa muda unaokuwezesha kucontrol position kubwa au trades kubwa sokoni, position au trade kubwa kwa kutumia mtaji kidogo. Mfano sasa, mfano ukiwa na mtaji wa dola 100, ukiwa na mtaji wa dola 100, then broker akakupa leverage ya 1:100, unaweza fungua trade au positions. Trade pia ni sana position yenye thamani au zenye thamani ya mpaka au hadi, sijui sasa Kiswahili kipi, mpaka au hadi ipi ni Kiswahili zaidi, mpaka yenye thamani ya dola 10,000 kwa kutumia hiyo capital ya dola 100. Okay, hii ndio inaitwa leverage. Sasa hii inafanyaje kazi? Leverage haiongezi pesa kwenye akaunti yako. So kama ukiwa na dola 100 ukipewa leverage then una dola 10,000, no, capital yako itabaki dola 100. So hii haiongezi pesa kwenye akaunti yako. Maana mwingine akisema kama broker ananiwezesha, ananikopesha pesa, akinikopesha na withdraw naenda kufanya issue zangu. Yaani mimi niingize dola 100, broker akanipa leverage ya 1 ratio 100, ina maana naweza control mpaka za 10,000. Kwa hiyo ndakuwa napata dola 10,000 kwa hiyo leverage. Haiongezi pesa kwenye akaunti yako. Okay? Inaongeza uwezo wa kufungua position kubwa, itakuwezesha tu, inakupa uwezo wa kufungua trade kubwa, inakupa uwezo wa kufungua Trade kubwa kwa huo mtaji mdogo. Okay, so kama capital ni dola 500, let's say, then leverage ni 1 ratio 500. Okay, unaweza kufungua position kubwa zaidi, unaweza kufungua position kubwa kuliko ya mtu ambaye ana dola 500 kama wewe, okay, lakini yeye ana leverage ya 1 ratio 50. Kwa hiyo mnaweza mkawa watu wawili mna capital ya dola 500, mwingine ana leverage ya 1 ratio 500, mwingine ana leverage ya 1 ratio 50. Mkitaka kuingia wote kwenye trade, wewe utakavyofungua a certain trade kwa lot size fulani, let's say ukafungua position kwa lot size ya 1.00 standard lot size kwa dola 500, huyu hapa huyu akifungua 1.3 itakubali, lakini huyu wa 1 ratio 5 akifungua kwa 1.00, I mean huyu wa capital wote ni dola 500, eh? Huyu akifungua kwa standard lot size ya 1.00 inakubali, alafu akitumia kwa 1 ratio 50 akifungua kwa hiyo hiyo 1.00 itamkatalia kwa sababu hana leverage ya kuweza kufungua account standard lot size kwa hii dola kwa hii. Kwa hiyo ina maana huyu yeye ataishia tu kwenye ataishia labda kwenye 0.50 lot size, maybe maximum itakuwa 0.50, okay, something like that. Kwa hiyo ndo maana ya leverage. Kwa hiyo sasa profit na loss bado inategemea lot size na movement ya market. Kwa huu pia licha ya kwamba ana leverage kubwa, faida au hasara yake pia itategemea ametumia lot size gani. Ukawa wote mna dola 500, huyu ana leverage ya 1 ratio 500 alafu akatumia 0.2 kwenye trade, alafu huyu ana leverage ya 1.50 ambao ni ndogo, kisha akatumia labda 0.5 lot size kama ambavyo nilifundisha jana, akatumia 0.05. Hawa wote wakipata pips 100 kila mtu, okay, kitakachotofautisha ni nini? Kitakachotofautisha ni hii lot size ambayo alitumia kama ambavyo tulijifunza jana. Kwa huyo mtaji uko sawa, huyu ana leverage kubwa, huyu ana leverage ndogo, huyu ametumia lot size kubwa, huyu ametumia lot size ndogo. Muda mmoja wampata pips za aina moja, ila huyu atapata faida kubwa kwa sababu matumizi ya lot size yalikuwa makubwa. Lakini tukisema kila mtu atumie maximum lot size kulingana na leverage yake, huyu wa 1 ratio 500 ndo atatumia lot size kubwa kuliko huyu wa 1 ratio 50. Kwa hiyo leverage kubwa ni upanga unaokata pande zote mbili, unakuruhusu kuingia na riski kubwa zaidi, na huyu mwenye leverage ndogo inamkatalia kuingia na riski kubwa zaidi. Sasa kuna broker ambao hizi leverage wanaenda wanaziwekea limitations. Okay? Kwa hiyo ndo leverage. Sasa tuangalie margin ni nini hapo, na I hope tumeshaelewana kwenye upande wa leverage. Tuangalie sasa margin ni nini. Okay. Margin ni kiasi cha fedha. Hichi ni kiasi cha fedha kinachowekwa pembeni, au tunasema kinakuwa kiko locked, kinakuwa kiko locked pembeni kama dhamana, kinakuwa kiko locked au kinaachwa pembeni kama dhamana ili broker aruhusu position yako ibaki wazi, position yako aruhusu position yako ibaki wazi. Okay. Kwa hiyo sasa hii margin sio ada, margin sio fee au ada. Okay. Pia margin sio gharama, margin sio gharama, Hii hauilipi wala haukatwi margin. Okay. Margin ni security deposit. Margin ni security deposit kwa sababu unaweza ukawa na mtaji wa dola 100 ukadeposit dola 100 ukafungua trades. Okay, utakapofungua trades, let's say hizo trade zikaingia kwenye loss ya dola 30, hii kubwa sana, kaingia kwenye loss ya dola 5. Okay, ikaingia kwenye loss ya dola 5. Sasa kwa sababu imeingia kwenye loss ya dola 5, wewe balance yako bado imebaki 100 kwa sababu ile trade bado ina run. This is running. This is running. Kwa hiyo sasa kwa broker mwingine anaona kwa trader mwingine anaona kama dola 100 yangu tayari ishaingia kwenye loss ya dola 5, japo still this is a running trade kwa loss ya dola 5, lakini balance yake dola 100 naiona kwa sababu hiyo trade bado haijakuwa closed. Kuna mwingine sasa ataenda sehemu, anataka aende sehemu ya withdraw, alafu a withdraw dola 100 yote, ibaki hiyo hiyo negative tano ina run. Kwa sasa margin ndo hichi kiasi cha dola 5. Hii ni margin ambayo inawekwa hapa pembeni. Kwa sababu umefungua trade ina run, margin inawekwa pembeni. Ikiwekwa pembeni margin, ina maana wewe hata kama balance yako inasoma dola 100 hautaweza kuwithdraw ili dola 100 yote kwa sababu tayari umeweka. Sasa inategemea na margin inaweza ikawa ngapi kulingana na risk ambayo umeingia. So of course itakapokuwa inasoma kwenye dola 5 lazima margin itakuwa kwenye around hii more than dola 5, itakuwa maybe margin sita au sasa huwa margin huwa inawekwa in terms of percentages, margin level, margin percentage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii trade ambayo ina run sasa hivi ipo kwenye loss, dhamana yake ni nini, ili wewe usije ukatoa hii dola 100 yote afu ukaacha balance zero afu trade iwe ina run kwenye negative. Kwa hiyo maelezo yanaweza kawa mengi, lakini hiyo ndo tafsiri yake rahisi zaidi ya Kiswahili ambayo unaweza ukamwelekeza hata mtoto wa darasa sita akakuelewa, kwa sababu tukija kwenye trading wanasema margin is equal to, kwa watu ambao wameshasoma haya maswala ya nani, is equal to notional value ugawanye notional value gawanya kwa leverage. Mfano wai, kwa nini niliamua kuelekeza kwa ile lugha rahisi? Mfano notional value ni 100,000 USD. Okay, then leverage mfano notional value ni 100,000 USD, leverage ni 1 ratio 100. Kwa hiyo margin itakuwa sawa sawa na notional value ambayo ni 100,000 gawanya kwa leverage ambayo ni 100, unapata 1,000 USD. Okay, kwa hiyo ndo inakaa kama margin ambayo itakuwa inawekwa kulingana na notional value. Sasa hii 1,000 USD ni nini? 1,000 USD notional value ndo sawa sawa na lot size ya moja. Okay, kwa mfano kama hapa pangekuwa notional value tungesema ni 10,000. Kwa hiyo ingekuwa 10,000 gawanye kwa margin ya 100 tungepata 100. Kwa hiyo 100 ndo ingekuwa ni nini? Ni margin. Au kama ungetumia 0.01 ina maana the notional value ya 0.01 ni unit 1,000 kule wakati tunaelekeza lot size, okay? Wakati tunaelekeza somo la lot size. Micro ni 1,000 gawanya kwa 100,000, medium ni 10,000 gawanya kwa 100,000, standard 100,000 gawanya kwa 100,000. Kwa hiyo kwenye notional value ndo zile unit ambazo nilikuwa nazisema. So 1,000 gawanya kwa 100 Unapata 10. Kwa hiyo the margin ambayo inawekwa kutumia 0.01 inakuwa ni 10, inakuwa ni 10. Kwa hiyo sasa kwa wewe mwenye mtaji wa dola 100 utakapotumia 0.01, margin ambayo inawekwa pembeni inakuwa ni dola 10, ambayo ndio ilikuwa margin. Margin ni dola 10. So obvious kwenye ukishafungua hiyo trades kwa 0.01, hiyo dola 10 inawekwa pembeni. Kwa hiyo ushangaa ukitaka kwa hii leverage ya 1 ratio 100 sasa. Okay? Lakini ingekuwa leverage labda 1 ratio 1000, ina maana kwenye notional value ya hii ya notional value ya 100,000 hapa ukigawanya kwa 1,000, okay, unapata ambayo inawekwa pembeni 1,000 gawanya kwa 1,000 ya unapata 100 ndo inakuwa imewekwa pembeni. Then hapa kwenye hii 10,000 ukiwa una leverage 1,000, ina maana ukiwa una leverage 1,000 ina maana margin yako hapa itakuwa ni 10. Na then ukiwa na leverage 1,000 again, ukiwa na leverage ya 1,000 kwenye notion value ya 1,000, margin inakuwa ni dola 1. Kwa hiyo pia leverage itakusababisha upate margin kubwa au upate margin ndogo. Okay? Ukiwa na leverage kubwa ina maana margin kwa trade inakuwa pia ni ndogo. Ukiwa na leverage ndogo ina maana margin kwa kila trade ambayo unaingia sokoni inakuwa ni kubwa. Ndio maana sasa tulisema huyu mtu wa mwenye leverage ya 1 ratio 50, margin ambayo inatakiwa akiwa na trade dola 500 inakuwa ni kubwa kwa kila trade, wakati huyu ambaye ana leverage ya 1 ratio 500 ni margin ndogo inatakiwa. Ndio maana huyu ana uwezo wa kufungua position kubwa, huyu hana uwezo wa kufungua I mean lot size kubwa, huyu ana uwezo wa kufungua lot size kubwa. Kwa hiyo ni leverage na margin. Okay? Sasa tuangalie kitu kinaitwa used margin. Used margin ni margin ambayo tayari imefungwa kwenye trade zilizo wazi. Mfano balance yako labda ni dola 5,000. So tuangalie kitu kinaitwa used margin. Used margin. Let's say account yako ni dola 500. Okay? Account yako kama account yako ni dola 500 au let's say dola 500. Trade moja inahitaji margin ya dola 1,000. Trade moja inahitaji margin ya dola 1,000. Kwa hiyo used margin hapo inakuwa ni dola 1,000 kadi ambavyo tume calculate hapo jinsi margin inavyopatikana. Alafu free margin ni nini sasa? Free margin ni fedha zilizobaki ambazo unaweza kutumia kufungua trade nyingine au kustahimili floating loss. Okay? So free margin is equal to equity minus used margin. Mfano kwenye hii account ya kwenye mfano account tuchukulie mfano hapa, hii ni dola 5,000, okay? So kwenye akaunti ya dola 5,000 equity mfano equity labda ni dola 4,500, okay? Then used margin, tende tu hapa hii equity ni used margin ni dola 1,000 kama ambavyo tumeangalia hapa. Okay, hapa nilikuwa nimeweka 500 afu used margin ni 1,000, which is wrong. So the capital 5,000, used margin ni 1,000, si ndio? Then trade inahitaji hii, kwa hiyo the used margin is equal also to trade moja inahitaji margin ya hiyo dola 1,000. So kwenye hii equity ya dola 4,500, akaunti ambayo ina hiyo 5,000 sasa ambayo ndo equity, let's say ukaingia kwenye trade, equity ikasoma 5,000, then used margin 1,000, equity ikasoma 4,500, in terms kwamba kuna 500 inakuwa iko away, then used margin ni 1,000. Free margin sasa, free margin ni ile ambayo inabaki sasa, kwamba wewe una equity ya Una equity 4,500. Equity is equal to like kama balance iliyojumlishwa na loss au faida inayo run kwenye account. Then used margin ni 1,000. Free margin ambayo itakuruhusu wewe kuja kufungua trade nyingine inakuwa ni dola 3,500. Inakuwa ni dola 3,500. Sasa tuangalie equity ni nini. Okay, kwa sababu of course tushataja msamiati mpya, ni lazima niweze kukuelekeza equity ni nini. Ingawa najua kuna lesson ambazo zitafuata huko mbele, tutaichambua zaidi. Hii ni thamani halisi ya account yako kwa muda husika au kwa muda huo, kwa muda husika au kwa muda huo, kwa muda husika. Formula ya equity ni, unaijuaje equity kwenye akaunti yako? Kwanza una balance ya kiasi gani kwenye akaunti yako, alafu tukijumlisha na floating profit ama loss. Sasa floating ile faida au hasara ambayo inaelea kwenye akaunti yako ambapo umefungua trade. Kwa let's say kama una mtaji wa dola 100, una faida ya dola 10, ile faida ya dola 10 plus ile balance iliyopo kwenye akaunti yako inakuwa 110, hiyo ndo inaitwa equity. Okay? Then kama balance yako ni dola 100, then una loss ya dola 5, ile dola 100 minus dola 5 inabaki 95, ile 95 ndo equity. Okay? So equity inakuwa is equal to balance kama hauna trade ambayo ina run. So equity inaweza kuwa equal to balance only when there is no trading, no trade ambayo ina run. Lakini soon after trade ikianza kurun, ukifungua trade, ile trade inawezekana ikawa ipo inatembea kwenye faida au kwenye hasara. Kwa hiyo sasa balance minus or plus minus loss or profit ambayo inakuwa ina run kwenye the running trade, hiyo ndo ambayo inaitwa equity. Kwa hiyo ndo maana tukasema hapa equity, tutakavyokuwa tuna calculate used margin, tunaangalia equity, used margin kwenye ile trade ambayo inaendelea kurun, then tukitoa equity, tukitoa ile used margin, kiasi ambacho kinabaki ndo free margin. Hii free margin sasa ndo ambayo itatusaidia sisi kufungua trade nyingine. Kama mfano tuna Euro USD na run sasa hivi kwenye profit ya 10. Kwa hiyo used margin tutachukua equity minus the used margin ambayo tumetumia kufungulia Euro USD. Baada ya kupata the free margin, ile free margin ndio inatusaidia sasa kufungua trade nyingine, inaweza kawa GBP USD ama USD CAD. Okay? Sasa kuna kitu kingine ambacho kinaitwa margin level. Margin level. Margin level inaonyesha afya ya akaunti yako. Hii sasa ndo kama afya ya akaunti yako. Okay? Formula ya margin level, formula yake inakuwa equity. Huna haja ya kuja kuzifanya hizo, broker atakuwa anakufanyia yeye mwenyewe. Equity gawanya kwa used margin times 100%. Times 100%. Mfano equity yako ikiwa dola 1,500, equity sawasawa na dola 1,500. Okay, used margin kwenye hiyo dola 1,500 inakuwa labda dola 500. Okay, hii ndio inakuwa used margin. Kwa hiyo sasa margin level itakuwa sawasawa na in brackets 1,500 gawanya kwa 500 In brackets times 100, ambayo of course jibu lake hapa litakuwa 300, ambayo hii 300 ndo inaitwa margin level. Okay, margin level ikiwa kubwa, ina maana akaunti yako iko salama. Sasa utakapoanza kutrade, kuna kitu kinaitwa margin call. Margin call. So margin call ni tahadhari kutoka kwa broker kwamba equity imepungua sana ukilinganisha na used margin. Hii ni tahadhari, tahadhari alert, tahadhari alert ambayo inakwambia equity, tahadhari alert kwamba equity imepungua ukilinganisha na used margin. Okay. Broker anakuambia ukipata hasara zaidi, akaunti inaweza kufungwa baadhi ya position. Hapa broker ndo anaanza kuambia kwamba hii equity yako imepungua sana. Kumbuka equity tumesema ni balance minus or plus ile the running. Kwa hiyo unaweza ukawa una dola 100 alafu una loss inayo run, loss inayo run ni labda dola 90. Okay, kwa hiyo equity hapo ni 10, sawa. Equity hapo inakuwa ni positive 10 kwa sababu una $100 alafu una loss ya dola 90. Na mara nyingi sana hii margin call inavyokuja inakuja kukuambia kwamba yani margin call, broker akikutumia message alert ya margin call, maana yake anakuambia unakaribia kuchoma hiyo account, unakaribia kuchoma account. Sasa kama ukutumia stop loss, broker anachokifanya ili loss isiende zaidi ya ile nani yako, zaidi ya ile dola 100, hapo broker ndo unakuta anaanza kuziclose trade zako manual. Kwa hiyo ukiingia then ukiingia kwenye trade then zikaanza kusoma loss, alafu broker akikupa margin call, kinachofuata broker anaanza kuziclose trade zako ambazo zipo kwenye nini, ambazo zipo kwenye hasara, kwa sababu hiyo hasara ambayo umepata kwenye akaunti yako, broker hataki hiyo akaunti ifanyeje, hiyo loss ifanyeje, imfikie. Okay, na hapo sasa ndo tunakuja kwenye kitu ambacho kinaitwa stop out. Kuja kwenye kitu ambacho kinaitwa stop out. So stop out ni hatua ambapo broker anaanza kufunga trade zako moja kwa moja ili kuzuia akaunti isiingie kwenye deni. Mfano margin level ikifika 20%, broker anaanza kufunga position moja. Kama una position nyingi, anaanza kuzipunguza position, anaanza kuzipunguza position, na kiwango cha stop out hutegemea sera za broker. So leverage inaongeza riski? Jibu si moja kwa moja. Leverage yenyewe haiongezi riski, lakini kinachoongeza riski ni kufungua lot size kubwa kupita uwezo wa account, kutotumia stop loss, kufungua trade nyingi kwa wakati mmoja, na leverage inakupa uwezo wa kufungua position kubwa, lakini trader ndo unachagua ukubwa wa position. Kwa leverage it just say kwamba wewe una bajaji, leverage ina uwezo wa kukufanya ubebe mzigo labda wa kenta. It's up to you sasa una ubebe huo mzigo wa kenta. Kwa hiyo sasa, mfano rahisi, trader wa kwanza akawa na capital 1,000, leverage ni 1 ratio 500, akafungua trade ya 1 1 0.1 lot size, then trader B akawa na mtaji wa dola 1,000, leverage ya 1 ratio 50, trade ya 0.1 lot size. Movement ni 50 pips. Profit na loss yao itakuwa sawa, tofauti ipo kwenye margin iliyotumika kufungua trade. So common mistake ambazo traders wengi wanazifanya ni kwamba kufikiria leverage ni pesa za bure. So leverage sio pesa za bure. Nafikiri kupitia somo la leo tumeshaelewana. Kufungua lot size kubwa kwa sababu leverage ni kubwa, hiyo ni mistake ambayo retail wengi na traders wengi wanaifanya. Kuchanganya margin na balance. Okay? Margin sio balance, tumeangalia hapo margin ni nini. Kutoelewa equity, kupuuzia margin level, Okay? Margin level ikishaanza kushuka below 50%, it means upo kwenye very very risky place, na kutotambua margin call na stop out. Mtu mwingine anapata margin call hajui hiyo margin call inahusu nini. Kwa margin call ni tahadhari, alert kwamba ebane, unakaribia kuchoma account, na stop out ni kwamba sasa bwana, umeshafikia loss zako zinakaribiana na balance yako, kwa hiyo tunafunga hizi trade ili loss isiendelee. Kama akaunti yako ni dola 100, usipoteze zaidi ya dola 100, akaunti yako ikae na negative 120, 130. Okay, kwa hiyo ndio stop out inavyotokea. So in real life, fikiria unataka kununua nyumba ya thamani ya milioni 200. Okay, benki inakwambia lipa deposit ya milioni 20, sisi tutafadhili iliyobaki. So hiyo deposit ya milioni 20 ndo ambayo tunaita margin. Uwezo wa kupata nyumba kubwa kwa deposit ndogo ndo ambao tunaita nini? Ni leverage. Kwa kama nyumba inauzwa 200, milioni 200, then benki wanakuambia sisi wewe sasa sisi hiyo nyumba tutainunua kwa milioni 200, lakini wewe lipia milioni 20. Okay, alafu kama leverage, kama margin hiyo deposit ya milioni 20 inakuwa kama margin. So uwezo wa kupata nyumba kubwa kwa deposit ndogo ndio ambao tunaita nini? Tunaita leverage. Lakini kumbuka nyumba bado ina thamani ya milioni 200. So vivyo hivyo kwenye forex, margin ni kama dhamana, leverage ndio inayokupa uwezo wa kudhibiti position kubwa. Kwa hiyo ndio maana ile utakavyokuwa unaenda kukopa hela wanakuambia unaweka dhamana ya kitu gani. Sasa kwenye mikopo kidogo ni tofauti. Unaweza ukashangaa kama unakopa milioni 100, kuna baadhi ya leverage au vitu wakiviangalia wanaona hivi pengine kwenye kuja kuvibadilisha vitakuwa vinakaribia na hiyo thamani. So mambo ya muhimu ya kukumbuka: leverage ni uwezo wa kudhibiti position kubwa kwa mtaji mdogo. Margin ni dhamana inayowekwa pembeni. Margin sio ada wala gharama. Margin formula yake ni notional value gawanya kwa leverage. Equity ni balance times floating profit au loss. Free margin is equal to equity minus used margin. Margin level is equal to equity gawanya kwa used margin times 100%. Margin call ni onyo la tahadhari. Stop out ni kufungwa kwa trades na blocker ili kulinda akaunti isiingie kwenye loss zaidi. Okay? Kwa hiyo hiyo ni concept ya leverage pamoja na margin. Ni vitu vya msingi sana, utakuwa unavielewa zaidi kwenye akaunti yako, lakini as I said, maybe kitu ambacho nakifundisha ambacho tunajifunza hapa, mumshukuru sana Roma kwa sababu hii ni zaidi ya shule. Kati ananipa hii idea ya kufanya hivi, I was like sikujua yeye alikuwa amewaza nini, lakini I hope you guys you are getting these things. So in terms of kupata uelewa, kuelewa jinsi vitu vinavyofanya, and hakuna kitu kizuri kama kuwa na information sahihi, kwa sababu information gap inaweza ikakuweka kwenye matatizo mbalimbali. So kama Roma ambavyo aliwakaribisha nyinyi rafiki zake, msisahau pia kuwakaribisha rafiki zenu na familia na kila nani, kwa sababu kujifunza it's free, na this haya ndo madini na vitu ambavyo mnaendelea kuvipata, na ndo maana pia ni kuanzia sasa hivi hizi lesson ambazo ziko recorded pia nitakuwa naziweka na YouTube kwa ajili ya watu wengine ambao wamemiss kuja kuzifuatilia leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu naamini elimu hii itaendelea kubaki daima na daima. Niwatakia usiku mwema, alamsik.